Kwingineko, wakazi wa eneo la Kangawa, Oloolua, Kajiado Kaskazini wanalalamikia kile wanasema ni kusahaulika na shirika la reli nchini baada ya kuharibiwa kwa barabara yao wakati wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wakazi hao wanasema kuwa ahadi ya kujengewa daraja la kuunganisha barabara hiyo ambayo haijatimizwa miaka 5 baadaye. Sasa wanasema wamelazimika kutumia njia mbadala ambazo si salama, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Barabara hii kando ya reli ya kisasa ndiyo inatukaribisha eneo la Kangawa, Kajiado Kaskazini. Unapofika hapa, unapata daraja hili la kisasa. Cha kushangaza hata hivyo ni kuwa daraja hili halijatumika kwa miaka 4 tangu lilipojengwa. Wakazi wanasema ni daraja lililojengwa baada ya barabara iliyokuwepo hapa awali kuharibiwa wakati wa ujenzi wa reli ya kisasa. Hata hivyo, baada ya kukamilika kwa mradi wa SGR, swala zima likasahaulika.
Vile Mchina alikuja akajenga hii reli hapa katikati, yeye aliacha ametusaidia akatuwekea hiyo daraja mnaona huko. Ndio naye serikali atupitishia hapo. Serikali ikuwa kutupitishia hapo ili tuachanisha.
Kutoka 2018 mpaka saa hizi tuko tu hivyo. Tunateseka, watoto wanateseka, tuna barabara. Kukinyesha magari tunabidi tuache huko juu hauwezi kuja na gari huko.
Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taxi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Saa hii hakuna inapitanga.
Kando na barabara hii, barabara nyingine wanayolalamikia ni hii ya kuelekea katika stesheni ya SGR ya Ngong. Yeyote anayetaka kufika pale anapita kwenye mto Ngong ambao umechafuliwa, huku njia mbadala zikiwa zimeharibika.
Every month you must take your vehicle to the garage. So a lot of maintenance of the vehicles, kutumia pesa zako, na ni barabara yetu ilikuwa nzuri. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is.
Wakazi wanasema kuwa ujenzi wa reli ya kisasa pia ulisababisha uharibifu wa miundo msingi na ambao wamelazimika kugharamikia.
SGR haitusaidii. SGR ilikuja kutumaliza. Juu tulitoa kila nyumba shilingi 10,000. Tukajinunulia mifereji za maji. Tukajirudishia maji, na maji ni ya Ololaisa Water Project. Tukapata hiyo maji. Saa hizi hizo mfereji zote zimekatika. Na hii uchumi tutatoa tena wapi 10,000 tena ya kulipa tena kurudishiwa hiyo maji? Sisi tunaona barabara inatuumiza na njia zote.
Wakiwa wametuma barua kwa idara za barabara na reli nchini, wakazi hawa wanatarajia kuwa matatizo yao yatapata sikio. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,